Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula. Paula bwana, kama kawaida yake hataki kupoa.
Yeah, anatumia fursa.
Wanasema kama ni kipele ndo kimepata mkunaji.
Kwambia wakati mwingine changamoto igeuze kuwa fursa. Hii ilikuwa ni changamoto kwake. Ilikuwa inatakiwa akae nje ya boksi, nje ya mitandao ya kijamii kwa muda kulingana na changamoto ambayo aliyokuwa watu walikuwa na mwataki na Watanzania wanajua kuongea, wanajua kushushua kweli.
Kwa muda. Kweli. Kweli.
Lakini yeye amegeuza kwa hii changamoto kwa fursa kwamba hivi hapa ndo wakati sasa mimi kuendelea kuwa active kwenye mitandao, nijipatie followers wapya, nijipatie nini, kila kitu mambo yangu yaende fresh.
Okay.
Kwa wataniongea, lakini mimi sitaki kutoka mtandaoni. Na yeye kweli katumia fursa hii, anaendelea kupost, anaendelea kucomment, anatoa vitu vyake tofauti tofauti kwenye mitandao.
Ndio. Haya bwana. Paula bwana ameandika tena ujumbe mwingine ukiachilia mbali na ule ujumbe ambao mara kwanza ameweza kuandika kwamba my attitude, kwamba my kind of attitude. I'm not good at making revenge but I can ignore your existence like I didn't meet you in a whole life. Ni ujumbe ambao mwanzo aliweza kuandika kwamba bwana yeye si mzuri sana katika kutengeneza au katika kufanya mambo ya maripizo, lakini anaweza akakupotezea as if kwamba hamjawahi kuonana tena hamjawahi kuonana katika maisha yake yote.
Sawa sawa. Malipizo sehemu yoyote kweli.
Hajaishia hapo bwana, amekuja tena kuandika ujumbe mwingine, anasema kwamba psychology says, psychology says kwamba psychology inasema kwamba never lie to a girl, kwamba usidanganye kamwe, usije ukamdanganya mwanamke, kama usije ukamdanganya mwanamke because she's already knows the truth before she asks.
Okay. Usimdanganye mwanamke. Okay. Ukamdanganya mwanamke.
Manake anasema kwamba kwa sababu mwanamke yeye waga anaujua ukweli kabla hata hajakuuliza.
Kabla hajakuuliza ulikuwa umesimama na nani pale. Kwa maana yake anakuwa anajua kwamba yani hapo utakuja kuniambia unaanza kutengeneza uongo, lakini mimi najua hii namba ya nani?
Asa labda mimi niulize tu basi, mama yake akujua kuhusiana na Konde Boy Mjeshi?
Kwamba labda si ndo kwenye kujitetea sasa, labda Harmonize yani anajitetea uongo, yani wewe uko unajua kwamba ukweli mshajua unako.
Yaani kwa nini mama yake hakuweza kumgundua kwamba Konde Boy atakuja pia aliko kuna mayai?
Yani hapo anachokimaanisha ukishatenda kosa sasa wewe unakuja sasa unaanza kutoa ule kuleta uongo wako. Yani anakuwa ameshakujua yani wewe, yani unaona sasa ikawa ni ile sasa ile namba ile ndio ikawa imenipigia sasa mara mbili, ni uongo yani haya bana nenda nimekuelewa.
Okay.
Lakini anakuwa ameshajua ukweli.
Okay.
Kwa hiyo maana yake hata Harmonize huenda pia alitumia njia zake kujitetea kipindi kile imetokea kutokea, lakini yeye mwana licha huenda alikuwa hajamuuliza hata nani Paula, hajamuuliza hata nani, ila akawa ameshajua ukweli hapa kwa maelezo yake tu hapa. Maana yake huyu ni kweli, huyu amekifanya. Amefanya kwa makusudi. Kwa hiyo wanajisifia ni wanawake tu au na sisi wanaume? Hiyo psychology ni
Si ndio nasema psychology ndio inasema hivyo kwamba usimdanganye mwana, sio usimdanganye mtu wa.
mwanamke. Mwanamke. Mbona mimi waga nawahi sana kumjua mtu hapa anakoelekea ananidanganya, mwambie mwache, stop hapo hapo.
Tena hasa sisi wanaume.
Mbona wanaume ndio naonaga tuko hivyo yani.
Tuko faster kinoma.
Mwanamke akikukosea akaja kwako, ya unakuja unasema, unamwambia, hamna bana.
Unaweza kumdanganya akaelewa.
Unajua hii namba hii, kumbuka yule jamaa anauza tofali, hizi namba sasa hivi unamdanganya, nimeelewa. Lakini mimi nikikusikia tu kwanza nikikwambia nikikushika bwana issue fulani hivi, kwanza kujitetea, najua kwamba hapa unakoelekea unaenda kwenda ni uongo, ila unaweza kuwa fresh nimeelewa, lakini najua kwamba hapa kazingua ni uongo. Hiyo psychology sasa kwa mwanaume ikoje? Kwako Paula. Kwani Paula unasemaje?
Eti kwako Paula.
Paula anasemaje? Kwa sababu kama akasema tu ni wanawake. Kwa hiyo yeye maana yake hata akidanganywa na mwanaume, anakuwa anajua kwamba hapa ni huu ni uongo.
Manake Rayvanny ajipange sasa.
Au kadanganywa kwa Rayvanny, asi ndio maana ameamua kuandika kupost caption.
Amedanganywa na Rayvanny.
Kadanganya kitu fulani kwamba labda au amesikia kwamba nasikia Faima amelala kwako, alimleta mtoto msherekee kumkumbu ya kuzaliwa juzi. Rayvanny akaanza kujikanyakanyaga, ndio maana akaamua kuandika dongo kwamba usimdanganye mwanamke kwa sababu kabla tu hujaongea kitu chochote.
Au Rayvanny anaandaliwa mazingira kwamba asije akadanganya.
Kwamba anakuwa ameshajua.
Kwa sababu psychology inasema mwanamke
Ana IQ, ana uelewa mkubwa sana.
ana uelewa mkubwa chap.
Sija kukutana na watu wengine, lakini kuna vitu vingine ambavyo sisi tuna mbinu za FBI wakakae. Kwa hiyo tuna mbinu zetu kwamba hapa nikitumia njia hii kwa mwanamke hapa ang'oke, hapa ataamini ni ukweli, lakini inakuwa sio ukweli.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, kaandika ujumbe, kaandika hiyo ujumbe.
Yeah, bwana, kitu ambacho anakifanya Paula sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mashabiki zake ambao wamemfollow, mashabiki zake ambao wamekuja kwa kipindi hiki hawapoi. Kila mara, kila dakika, kila saa. Naona hata Kajala pia kasi yake ya kupandisha kuposti imekuwa ni kubwa.
Ya kuposti kwa kubwa sana. Alafu mimi nilikuwa nataka nimshauri kitu Paula, afungulie comment ili azoee. Kwa sababu akikaa hivi akija siku moja akasema sasa asivi labda unaona haters wangu wameshatulia, wameshapungua, nifungulie. Alafu ndo akakutana nazo, alafu ashafika kwenye hatua fulani, ataumia sana.
Ataumia.
Lakini asibu ukisema kwamba ngoja niishi katika maisha ya ustaa, nizoee matusi, nifanyeje, akazifungua, akaanza akaishi nao washikaji fresh, mbona ndo utakuwa burudani. Lakini asivi akasema kwamba niendelee kuwa nazifungia, si nifanye fanyeje, ndo najiumiza zaidi.
Au mama yake ndo hataki.
Fanye kufungulia comment. Yeye huenda mamake, lakini
Mama yake labda ndo anamwambia mwanangu usifungulie comment, utaumia.
watakutukana sana.
Watakutukana sana.
Sasa hiyo kwa yani maana hapa hatibu chochote kwa sababu ipo siku atazifungulia au watakaa hivyo hivyo tu yani. Watakaga hata kwa sababu hata ipo siku ataposti ni siku yangu ya kuzaliwa, kumbukumbu yangu ya kuzaliwa, nataka zile wish zile watu wa comment kwamba hey, happy birthday, si vitu kama vile. Lakini mle mle watu watapita, hey, wewe ni nani? Tumeshakuchoka. Wewe ni nini nini?
Ila siku akifungulia comment labda sikilizie hivyo, ushakapita pita kule chini, labda ukaangalia. Mimi kwa sababu nilikuwa simfuatilii,
Yani picha nyingi sana mi naona zimefungiwa comment kwa sababu nilipita kule na huwa naangalia kule chini hakuna anifungulia.
labda alifungia pote baada ya vuguvugu akaamua zote zipige nti.
Sasa taka mute. Comments hazipatikani.
Unajua tena hiyo sometime pia ni matibabu, lakini ukae sasa kwa kipindi kirefu zaidi ili watu wasahau. Uingie labda utengeneze tena kitu kingine kipi ambacho ni kizuri, basi ukija kufungulia watu ambao watakuwa na comment pale, basi watakuwa ni watu wazuri, lakini
Okay. Watu wazuri. Sio kama angewazezesha tu kama mimi akili yangu mimi ningefungulia kwenye kipindi cha matatizo. Yaani ile watu watukane hasira zao ziwaishe, si wajibu. Tukana kila mtu nini afu huwajibu. Unajua mamake anatukana lakini anavunga na mute tu. Yaani hataki hata kujibu, hajawahi hata yeye ajibu na anatukana, anazoea mwisho wa siku wewe unajua ukimtukana mtu ambaye hakujibu, unajua wewe ndio unaonekana zozo, yani huna kitu, yani wewe bongolala, yani huna kitu chochote kichwani.
hajawahi kujibu mtu yoyote. Kweli kweli kweli,
Unatukana mtu akujibu, yuko kimya. Kwa hiyo naye anafanya hivyo. Itafikia tu watu wanazoea, wanakausha sema poa, acha tu, acha liende, kwani shilingi ngapi? Unaona?
hatuhusu
Hayatuhusu sisi. Kila mtu ana matatizo yake, tusikilize zako za nini?
kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.